Naam, karibu tena mtazamaji na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN leo. Kwa mara nyingine tena, madaktari kutoka hospitali kuu ya Kenyatta wamemfanyia mtoto mwenye umri wa miaka 7 upasuaji wa kuunganisha mkono ambao umefaulu. Anavyoarifu mwanahabari wetu Grace Kuria, Benovalence Iticha alipoteza sehemu ya mkono wake tarehe 4 mwezi Oktoba mwaka huu alipokuwa anakata chakula cha mifugo pamoja na babake mzazi.
Ni furaha iliyoje! Siku 16 baadaye, Benovalence Iticha mwenye umri wa miaka 7 anaweza tabasamu.
4th of October would have gone down as one of those days that we'll never forget in life.
Kuandamana na babake ili kuwakatia mifugo chakula ilikuwa jambo la kawaida kila siku. Alikatwa mkono na mashine hiyo na ikawa mwanzo wa masaibu yake.
Tukiwa pale katika ile hali ya nasiaga ikikuwa gumu na kuja namsaidia, I just heard him scream. Na kuangalia alikuwa anasema, "Mom, mom, angalia mkono yangu." And this part of the hand from the wrist ilikuwa chini.
Wakati mtoto aliscream, alikuja kwangu, I was just nearby. So wakati alikuja kwangu, niliweza kumshika, lakini mimi niliona tu mkono, hakuna this upper part. Tu kuosha mkono ama kufanya kitu yoyote ni kuweka tu. Hata shopping bag yenyewe sijui ilikuwa na nini. Mimi ni tu shopping bag nilipick, nikaweka, nikashika kama ni madizi nimebebea mtoto, tukaenda tu.
Baada ya matibabu katika hospitali ya Nazareth kushindikana, walilazimika kumkimbiza hospitali kuu ya Kenyatta ambapo alifanyiwa kazi ya kuunganisha tena kiganja, operesheni iliyochukua saa 10 ikiwahusisha kundi la madaktari mbalimbali. Sasa cha muhimu ni uhifadhi sehemu iliyokatika kwa haraka na ukimbie hospitalini.
It depends on the part, but for the hand, we say 12 hours is probably the upper limit. If you stretch beyond 12 hours, it becomes very tricky.
Na sasa madaktari hawana shaka kwamba Benovalence ataweza kutumia mkono wake inavyopaswa hivi karibuni, haswa sababu yeye ni mtoto. Hii ni operesheni ya 5 iliyofaulu katika hospitali hii tangu kisa cha kwanza mwezi Februari mwaka 2018. Grace Kuria, KTN News.